It's E News ya East Africa TV. Your girl February Omari niko hapa kukuletea taarifa zote za kiburudani ambazo zimehappen kokote pale duniani kama kawaida. Asante kwa kuitizama East Africa TV, tinga namba moja kwa vijana, mtu wa maana kabisa. And big shout out kwa Yasa ambao anahakikisha mchongo unakaa poa Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 kamili jioni kama hivi. Washikaji zangu na wao wanakuambia kila hatua mix. Wakisema kila hatua mix wanamaanisha kwamba wapo na wewe kwenye kila engo, kila sehemu. Unafanya zako muamala, pesa yako haitoshi kukamilisha muamala wako, wanakupatia mkopo wa bustisha. Una jambo lako la muhimu unataka kulitimiza, isipokuwa tu pesa pia haitoshi, basi wanakupatia mkopo wa Nivushe Plus. What about kibubu, kile cha kuweka pesa kidogo kidogo ili kutimiza malengo yako makubwa? Yasi huku tunacho, na ndio maana tunakwambia kila hatua mix. Lakini pia huwa unafanya vipi malipo, iwe ya bidhaa ama huduma? Wenzako tunalipa kwa simu chap kwa haraka, na sisi tunakushauri pia make sure unalipa kwa simu, iwe huduma ama bidhaa, kwa sababu kwanza utaokoa muda, lakini pia pesa zako zitakuwa salama zaidi. Sasa ili kufurahia huduma za Yas na Mix, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli, then kamilisha miamala yako. Ama kama unatumia simu janja, pakua application ya Mixx Super App, alafu endelea kufanya miamala yako taratibu, kwa sababu kila kitu utakikuta kule, mikopo bustisha, lakini pia Nivushe Plus, kibubu, kulipa kwa simu na kuwa very simple, very easy kusema kweli. So hao tuko nao na wanakuambia Mix ni zaidi ya pesa. Tuko nao kwenye E News ya East Africa TV. Sasa miongoni mwa story kubwa ambazo tuko nazo leo kupitia E News ya East Africa TV ni pamoja na msiba mzito ambao umetukuta sisi kama Watanzania. Tunajua kwamba jana mida fulani ya jioni tulipata taarifa za kushtukiza kusema kweli za kumpoteza mchekeshaji maarufu kutokea Tanzania anaitwa MC Pilipili. Sasa wasanii mbalimbali wamlilia MC Pilipili. Sasa taarifa kamili tuko nayo kupitia E News ya East Africa TV. Tukivuka zetu boda, tuko na story nyingi sana pia. Kama ulikuwa hujui ni kwamba Justin Bieber ameumia ubavu mara baada ya ajali ya electric skateboard. Alikuwa anaendesha na ni mtaalamu kusema kweli. Sasa sijui haikumwendea vizuri hivi ninavyokuambia, amepata mapumziko kidogo mara baada ya kupata hilo jeraha la kuumia ubavu wakati akiendesha hiyo electric skateboard. Kubwa nyingine kuliko ambayo tuko nayo leo kupitia E News East Africa TV inamuhusu Olamide. Olamide amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa wazi sana mpaka amefika hatua anatoa sifa za msanii mwenzake kwamba yeye ni msanii bora wa Afrobeat, na maanisha Wizkid. Olamide amebaki kusema kwamba Wizkid ni msanii bora wa Afrobeat, japo kuna watu wamempinga, kuna watu wameibua hasira zao kutokana na hiyo statement, lakini yeye amebaki pale pale. Kwa nini kasema na alisema sema vipi? Full package hiyo story tuko nayo kupitia E News East Africa TV. Kubwa nyingine kuliko tunafahamu Cardi B alikuwa mke wa Offset. Shanaelewa sasa wameachana sasa hivi Offset kawa ni ex-husband wa Cardi B na Cardi B amemove on, yeye yuko na mwanaume wake. Juzi tulikuletea story kuhusiana na vile ambavyo anashangilia ushindi wa mume wake kwenye mchezo wa Super Bowl. Sasa hivi kubwa lingine amekuja nao ni anahofia tabia za Offset zinamfanya ahofie maisha yake. Shanaelewa anafanya nini Offset? Kwa nini kaamua kusema? Full package hiyo story tuko nayo kwenye E News ya East Africa TV. Kaa hapo, hii tinga moja kwa vijana. Mimi naitwa February Omari. Tuendelee kuchekiana kupitia Instagram, Facebook na TikTok kote, na tumia majina hayo hayo. Yes, kama unakuwa una join, hii ni E News ya East Africa TV, tinga namba moja kwa vijana. Your girl February Omari niko hapa kukuletea zote ambazo zimehappen, na moja kubwa ambayo imehappen ni ya masikitiko guys. Tunafahamu jana jioni tarehe 16 mwezi huu hapa 2025 tulipokea taarifa za msiba wa mchekeshaji maarufu Tanzania, lakini pia MC Pilipili. We all know that MC Pilipili alikuwa mwalimu kabla ya kuingia rasmi kwenye uchekeshaji, sanaa ambayo amekuwa akifanya kwa mapenzi mazito. Tunakumbuka kwamba yeye ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kuifanya stand up comedy kuwa biashara yenye kulipa. Watu mbalimbali wamefurahia uwepo wake kutokana na kile ambacho alikifanya kwenye tasnia ya comedy, hususan upande wa stand up comedy. Kina Joe Master ilifika hatua wanaongea kama yeye na wanakiri kwamba wao ndo ambao yeye ndo ambaye alimfundisha kazi ambayo alikuwa anaifanya kwa maana kwamba stand up comedy na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia wasanii mbalimbali, watu maarufu mbalimbali, wadau wa comedy, lakini pia watu tu wa kawaida ambao walikuwa wakifuatilia kile kitu ambacho alikuwa akikifanya wameumizwa sana na kifo chake. Ukitaka kuamini, pita kwenye mitandao ya kijamii utagundua, utascroll kidogo, lakini utakutana na taarifa yake. Yote hii ni kutokana na yeye kuwa mtu wa watu, kipenzi cha watu, na alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuzungumza na watu, mcheshi sana kusema ukweli. Sasa ndo tukapata hizo taarifa jana tarehe 16 za kuondokewa. Ni ghafla, wanasema ilikuwa ni mchana, Alikuwa ameenda zake Dodoma kufanya shughuli zake za UMC wa harusi na nini, lakini jioni ndio tukapata hizo taarifa. Sasa baadhi ya marafiki zake wa karibu wamethibitisha kifo chake, na ambapo hivi ninavyozungumza na wewe mwili wake bado uko Dodoma, unasubiri taarifa rasmi za maziko. MC Pilipili tunajua alikuwa ni mmoja wa wasanii wachekeshaji ambao wamefanya makubwa sana kwenye tasnia ya uchekeshaji hapa Tanzania, we all know that, na tutamkumbuka kwa mengi ambayo ameyafanya, lakini pia ushirikiano wake baina yake na sisi hapa watu wa media, ni mtu ambaye alikuwa yuko anakubalika sana, ukimuhitaji mara moja anakuja na kila kitu kinakuwa kinakaa sawa. Wapo watu maarufu mbalimbali ambao wameshare na kutoa pole kwa familia yao ikiwamo MC Garabi, na nilikuwa napita kwenye page ya Moni Central Zone, Moni akatupa story kidogo kwamba kumbe wakati yeye anasoma shule MC Pilipili alikuwa mwalimu wa hiyo shule ambayo anasoma, lakini kulikuwa kuna mambo fulani vya UKWATA huko mashuleni, alikuwa akikutana naye, alikuwa ni mwalimu wake na ni mtu ambaye alimpa support sana Moni Central Zone wakati wa uhai wake. Unaona, Moni alikuwa msanii, yeye alikuwa ni msanii wa muziki, yeye ni msanii wa uchekeshaji, lakini alikuwa na ushirikiano mzuri na Moni Central Zone. Nimeona pia Mr Beneficial aliposti kipande cha video clip kwenye Instagram, tutakuonyesha hapa kupitia E News East Africa TV, na akaandika mengi kuhusiana na vile ambavyo anamkumbuka na ameumia kutokana na kifo chake. Lakini sasa hivi ninavyozungumza na wewe, msiba uko nyumbani kwao Swaswa Dodoma. Na mazishi sasa atatajwa tarehe rasmi, kwa sababu hivi ninavyozungumza nayo kuna taarifa ambazo zinaendelea kwamba kuna uchunguzi unafanyika na nini, full package ama taarifa nyingine kuhusiana na msiba wake tutakuletea hapa kupitia E News. Lakini all in all, sisi kama East Africa TV tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia familia ambao wameguswa na msiba huu mzito kabisa kutokana na umuhimu wa MC Pilipili na wao. So Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi. Rest in peace MC Pilipili. Okay, na kama mnavyofahamu watazamaji wa E News East Africa TV kwamba sisi hapa na Mina ambaye ni mke wa marehemu MC Pilipili tunafanya kazi kupitia kipindi cha Twenzetu Sokoni. Kwa hiyo tunaomba tuchukue nafasi hii pia kumpatia pole Cute Mina akiwa kama mke wa marehemu MC Pilipili, lakini pia pole kwa familia nzima, ndugu jamaa na marafiki wa MC Pilipili kwa kupatwa na msiba mzito. Lakini pia sisi kama wafanyakazi wa East Africa TV na East Africa Radio tunatambua mchango wa Cute Mina kama mwanafamilia, hivyo basi kipekee kabisa tunampatia pole za dhati kutoka kwenye mioyo yetu, na Mwenyezi Mungu amjalie na kumfunga mkanda aweze kukipita kipindi hiki kigumu. Mwenyezi Mungu amjalie heri na rehema zake, lakini pia aendelee kumpumzisha marehemu MC Pilipili kwa amani. Bwana, muda wetu wa kuvuka boda kwenye E News ndo huo hapo, washikaji zangu. Waga tunatoa za ndani na za nje ya Tanzania, zote ni za kwetu, na hivi ninavyozungumza nawe kubwa kuliko inamhusu msanii Justin Bieber. Tunajua kuna vingi anavipitia, matatizo ya afya akili na vitu kama hivyo hapo, lakini sasa hivi ana recover. Kubwa kumhusu yeye na inayoendelea sasa hivi ni vile ambavyo ameumia ubavu baada ya ajali ya electric skateboard, kitu fulani hivi ambacho unakuwa unakiendesha. Sasa msanii maarufu wa muziki duniani Justin Bieber ameripotiwa kupata majeraha kwenye mbavu zake baada ya kuanguka vibaya akiwa anaendesha hiyo electric skateboard. Huijui ikoje, tunakuonyesha hapa kupitia E News ya East Africa TV. Sasa kwa mujibu wa taarifa zilizochapishwa na TMZ, Bieber alikumbana na ajali hiyo mbaya ambayo ilimwacha katika maumivu makali na kumlazimu kupumzika kwa muda. Chanzo kinasema ajali hiyo pia ilitokea wakati akiwa kwenye matembezi ya kawaida ya jioni, na licha kuwa na uzoefu na kuendesha kifaa hicho, lakini huwezi amini pengine bahati haikuwa upande wake usiku, kwa sababu hiyo hiyo electric skateboard ambayo ni mtaalamu wa kuiendesha ilimsababishia ajali na kumuumiza upande wa ubavu. Sasa ingawa jeraha lake bado halijaripotiwa kuwa labda ni la kutisha ama lina ukubwa wa kiasi gani, lakini mashabiki yake wameonyeshwa kushtushwa kidogo na hiyo taarifa, lakini pia wameingiwa na wasiwasi mkubwa. Kupitia mitandao ya kijamii wamekuwa wakimtumia salamu za pole, kumtaka recover chap na vitu kama hivyo hapo. So hatujajua bado kama ni jeraha kubwa kiasi hicho ama lina udogo kiasi gani, lakini tunachokijua ni kwamba amechukua mapumziko kidogo, kwa sababu still ni jeraha, liwe kubwa liwe dogo, as long as unapata maumivu basi hilo ni jeraha. Na sisi pia tunamwambia heri apate nafuu chap chap, arejee kwenye game kama kawaida, kwa sababu ni jamaa ambaye ana mashabiki wengi duniani kote kupitia muziki ambao anaofanya. On to the next one, on to the next one, on to the next one kwenye E-News kubwa kuliko kutokea mbele ni Nigeria tu hapo washikaji zangu. Ninayo taarifa kutoka kwa Olamide. Olamide amesimamia msimamo wake ule ule wa kusema kwamba Wizkid ni msanii bora wa Afrobeats. Ushanielewa eh? Olamide anajibu ukosoaji uliotokana na kauli yake ya kumtaja Wizkid kama msanii bora zaidi wa Afrobeats baada ya Fela. Tunamfahamu Fela Kuti, mshikaji wetu bwana bwana mpaka nini ile cheni yake na picha yake mfano wa yeye ambavyo alikuwa akipiga zile ngoma zake na nini. Sasa Olamide anakuambia anayefuata Kwa kufanya muziki bora wa Afrobeats ni Wizkid. Na namnukuu hapa, alisema maneno haya: kwa kweli haya mazungumzo marefu ya watu watatu si kitu kikubwa, hivyo huwezi kupunguza ukubwa wa mtu yeyote, iwe ni A-list, B-list au daraja lolote. Kila mtu yupo huru kuamini anachotaka na au kumuunga mkono yeyote anayempenda. Anga ni kubwa, inatosha kwa wote. Na kaendelea kwa kusema, lakini jambo la kukumbuka ni hili, Burna, David na Wiz si watu wenye mawazo finyu kiasi cha kukasirika kwa sababu ya maoni au mtazamo wa mtu mwingine. Hicho ndicho kimewafikisha walipo leo. Like anaona kabisa kuna mashabiki baby wa Burna Boy, wa Wizkid, lakini pia David wamepata na hasira mara baada ya kumtem Wizkid kama msanii bora wa Afrobeats wa muda wote akitoka Fela Kuti. Ukubwa wa Fela Kuti guys, ni msanii ambaye mpaka kesho ameacha alama ya muziki kwenye muziki wa Afrobeats na watu wanamtumia kama mfano, wengine wanamuenzi kwa namna tofauti tofauti. Nimekuambia kwamba Burna Boy ana mpaka cheni ambayo ina picha ya Fela Kuti. Sasa imagine anatoka yeye, unafuata wewe. Sema big shout out kwa Wizkid. Sijui ni baraka za kumsupport mwanae kwenye muziki, I don't know. Yes, on to the next one. Kubwa kuliko nyingine na muhusu msanii Cardi B, msanii wa hip hop ambaye anazidi kufanya makubwa kwenye industry ya music sasa hivi, na mapokezi ya kazi zake bado yanaonekana ni makubwa kutokana na album yake kuuza licha ya kutoka kwenye chart za Billboard and stuff au vibana. Sasa yeye anakwambia tabia za Offset zinanifanya nihofie maisha yangu. Offset ni ex husband wake. As it seems like kuna tabia ambazo amekuwa akizionyesha hivi karibuni zimesababisha yeye akahofia maisha yake kuwa hatarini. Huyu ni mwanamuziki nyota Cardi B ambapo ameripotiwa kueleza kwamba mwenendo wa aliyekuwa mume wake ambaye wametengana, na maanisha Offset, umekuwa ukimletea hofu kuhusu usalama wake. Sasa kwa mujibu wa TMZ, Cardi B amedai kuwa tabia za Offset zimefikia hatua ya kumfanya ahisi kama maisha yake yanaweza kuwa hatarini. Shanielewa eh? Sasa misukosuko kwenye ndoa yao imekuwa ikiripotiwa mara kwa mara kwa miaka kadhaa, lakini safari hii sasa Cardi B ameona isiwe tabu, wacha niseme hadharani kwamba hali ni mbaya zaidi kuliko huko awali. Awali misukosuko ilikuwa inatokea wakati wako kwenye ndoa, sasa hivi inatokea hawako kwenye ndoa, na anakuambia usalama wake uko hatarini. Kusema kweli, mashabiki wametoa maoni yao tofauti tofauti, wengi wakimpa support huku wengine wakisubiri taarifa rasmi zaidi kuhusu kilichojiri, na yeye pia kufunguka zaidi, wanahisi ni tabia zipi ambazo Offset amekuwa akizifanya ambazo zinasababisha yeye akahisi kwamba yuko kwenye hatari kwa namna moja ama nyingine. Nafikiri itakuwa nzuri aseme tu kwamba Offset bwana huwa ananifuatilia kila ninapokwenda, huwa anafanya tabia hii na hii ambazo ukiziangalia kwa makini unagundua kabisa hapa maisha yangu yako hatarini na vitu kama hivyo. Hapo akisema sasa pengine mamlaka za usalama kwenye taifa lao zitaangalia namna gani ambapo zitamsupport, zitamwekea ulinzi na vitu kama hivyo hapo. Bwana, asante kwa kuitizama E-News tangu inaanza mpaka sasa hivi. Mtu wa maana kabisa, endelea kukaa hapo kwa sababu mwisho wa E-News ni mwanzo wa vipindi vingine vizuri kabisa kupitia Tinga namba moja kwa vijana au vibana. Asante kwa Msami, lakini pia Blessing Teba, wote wamekamilisha E-News. But before sijasepa, wacha nikupatie taarifa kutokea Yas. Wanakuambia kila hatua mix. Wanasema hivyo kwa sababu wapo na wewe kwenye kila hatua ya maisha yako. Unafanya zako muamala, pesa haijatosha kukamilisha muamala yako, kuna mkopo unaitwa Boostisha unapewa pale. Ushanielewa? Ama una jambo lako unataka kulitimiza, sema pia pesa haitoshi kutimiza hilo jambo lako la muhimu, wanakuvusha, wanakupatia mkopo wa Nivushe Plus. Kuna kibubu huku unaweka pesa zako kidogo kidogo, mwisho wa siku unatoa, unatimiza malengo yako makubwa. Wapi utapata kama sio Yas? Lakini malipo huo unafanyaje? Iwe ya huduma ama bidhaa, wanakuambia lipa kwa simu chap chap, kwa sababu ni rahisi na salama zaidi. Ili kufurahia huduma zao, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya leli, then kamilisha muamala wako taratibu. Ama kama unatumia simu janja, pakua application ya Mixx Super App, alafu endelea kufanya miamala yako, kwa sababu kila kitu pia utakikuta kwenye application. Hao ni Yas, wanakuambia kila hatua mix mix ni zaidi ya pesa.